Moja saa za Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu sana mtazamaji na asante kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Mlima Kenya na ambao ni wandani wa naibu wa rais Rigathi Gachagua wamewataka wenzao kuepuka machafuko ya kisiasa ambayo yanaweza kufufua mazingira ya kisiasa na ambayo yanaweza kusababisha utendakazi duni wa kiuchumi wa eneo hilo kutokana na hali ya sintofahamu ya uongozi wa eneo hilo. Mwanahabari wetu Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameendelea kupuuzilia mbali siasa za urithi ambazo zimesheheni Mlima Kenya.
Na mimi niseme, whoever has any scheme to divide this region should know that the people of this region are very intelligent people. Hii vitu inaendelea, watu hii wanaelewa ni nini? And nobody can divide this region.
Viongozi wa ndani wa Rigathi Gachagua kutoka Mlima Kenya, akiwemo seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa, walipuuza mjadala unaoendelea wa ni nani jogoo wa Mlima Kenya, huku wakiapa kusimama na naibu rais Rigathi Gachagua.
Sisi tunasema Murang'a, they had their presidential candidate in 2013. Wali Peter Kenneth walimchagua. 2017, 2022 walikuwa na Mwangi wao wa Iria. Walimuunga mkono. Sisi tunakusupport na wewe, you are our de facto leader.
Kikosi hicho kimelaani semi za viongozi wa kisiasa wanaojaribu kugawanya eneo hilo kwa manufaa yao ya kisiasa.
Let us stand united. Let us respect the leader that is at the topmost, and let us give him peace. And it is very early to start those premature politics. Let us stand behind Riggy G, and that's the only way we can win this battle.
People of Mount Kenya, I'm telling you that we have to speak in one voice. We have to rally behind one leader who is Rigathi Gachagua.
Gachagua alitoa wito kwa viongozi wote waliochaguliwa kuongoza ajenda ya mageuzi ya kiuchumi ya serikali ya Kenya Kwanza ili kuwafaa wakulima na wafanyi biashara.
Our strength is in our unity and our relevance in the national political discourse is informed by our unity of purpose. We know what division did to us in 1992 and 1997. From 2002, we have never been divided. This region will never be divided.
Chichi Josephine, TV47.